Imebaki historia. Mifumo tuliyoizoea kwa kipindi kirefu kwa pamoja, tukikutana sokoni kulangua kazi mbalimbali za wasanii kwa matumizi ya ndani na nje ya nchi. Waswahili wanasema kila zama na kitabu chake. Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, ujio wa mitandao umebadili kabisa namna sanaa inavyoweza kumwingizia kipato msanii. Wapo walioamua kughairi na kuacha kabisa kazi hii adhimu kwa kusema haiwalipi. Ni nani ategue kitendawili hiki? Hivi karibuni limepatikana soko jipya la kidigitali. Sasa msanii na shabiki wake watakutana sokoni na kubadilishana thamani pasipo kuingiliwa na mtu mwingine, huku akiwa na uwezo wa kuzithaminisha kazi zake na kujionea mzunguko wa mapato. Kipaji App ni soko la uhakika kwa wajenga maudhui, yani wasanii, watengeneza filamu na waandishi wa vitabu. Sasa unaweza kuwa sehemu ya mapinduzi haya na kujipatia faida itokanayo na tasnia ya sanaa inayokadiriwa kuzungusha kiasi cha shilingi trilioni 4 pesa za Kitanzania ifikapo mwaka 2023 kwa mujibu wa taarifa ya PwC. Ikumbukwe kuwa tasnia ya sanaa inaendelea kukua kwa asilimia 18 mwaka hadi mwaka. Kwa pamoja tuonyeshe uzalendo kwa kuongeza pato letu kupitia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Kipaji App, the home of talented people.